Tungepewa sisi wanaume tulikuwa tunabebanga mimba.
Na sasa hata wewe nikuulize, hata kama tungepewa hiyo mimba, wewe ungeweza kutembea na tumbo imefura kila mahali?
Hii ni kazi kidogo. Sisi wanaume ni strong.
Karibu mtu wangu, sasa hapa ndio kwangu.
Na ni kuzuri aje?
Unaona? Uko ushago lakini mnaendelea aje?
Ushago? Ushago kwa sawa.
Kuna mahindi?
Ushago tumepanda mahindi hadi zimeanza kukauka.
Ala, si ungebeba bwana.
Nibebe mahindi na nakuja Nairobi, kwani akili yangu imeoza? Si nilisikia Nairobi mnakulanga tu mapiza na mabaga. Na hii mattress yako ni soft aje bwana? Unaweza dhani umelala ndani ya kinembe.
Hizo ni vitu gani unaongea?
Pole basi anko.
A few moments later.
Acha nikupigie ugali tukule.
Hapa najua nikule ugali slice moja moja. Nitawezana kweli na vile nilikuwa nimezoea kula ugali gorogoro moja peke yangu. We.
Wewe nyamaza ama nikurudishe ushago.
Pole anko, ni venye ushambi inanisumbua tu. Naona hata uko na ugali hadi ya jana.
Jesus.
Sawa. Unaona huyu demu anapita, anapenda tabia mbaya.
Tabia mbaya gani?
Anapenda kuongelea tabia za kulala na imagine ako na bwana na watoto.
Basi anafanya vibaya.
Huyu tukikaa na yeye, na hizo stori zake za kukulana, unaweza hata mkula.
Basi anaweza kutia kwa majaribu. We. Basi huyu demu lazima nimwombe pusi yake. Sasa anapenda kukulana. Basi leo nimeangukia. Mambo.
Poa.
Tunaweza hata kukulana.
Unaongelesha nani matope hivyo? Wewe si mtoto wa Eunice? Hiyo maneno lazima nifikishie mama yako. Unaangalia nini hivyo? Unaweza kurushia hata mawe. Au tu siku hizi hawataona adabu. Wanaomba hadi mama zao.
Game
Wallahi, sikuwa naamini kama unaweza kuja leo.
Asi nilikwambia sikwangi muongo.
Ndio nimejua leo.
Na ulisema body count yako ni ngapi?
Si nilikwambia ni 3. Na yako?
Mi body count yangu ni 5. Hope una shida na hiyo.
Mimi sina shida kabisa.
Okay, sasa twende juu. Tunakaa nini hapa tukifanya?
Basi twende kwa kitanda basi.
Twende.
A few moments later.
We, imekuwaje?
Imekuwa fiti. Imekuwa poa.
Body count yako sasa ni ngapi?
Yangu tuseme 5, 6, 6, 6, 6. Na wewe?
Mi yangu bado ni 3. Juu nilijua lazima nitakuja kukula ufanye nifike 3. Hey. Bunulu. Ward.
Ni aje?
Nikuulize. Mbona demu mwingine light skin akipita hapa hivi?
Huyo ni kama mimi sijamuona.
Ni demu mwingine mali safi na ni mgeni mta lazima ni mgonge.
Hata pia mimi kuna mama ameniambia atakuja kesho. Lazima nifinye huyo mtoto.
Wallahi lazima tuwafinye.
Draw draw.
6.5 hours later.
Hey.
Alafu kuna hii style yenye unaweka dem anakaa kushuta hivi. Hiyo style ni noma.
Achana na hiyo. Kuna ingine unainua demu kiuno kiasi hivi.
Eh.
Hey, nakwambia demu huwa na mon.
Na mimi kama nikufinya watoto wa watu, nimefinya sana bwana.
Unasema nikiwasugua. Na mademu wawili ndio wanakama.
Ai bana, hadi mimi acha mmoja nijibambe.
Ah, wewe ishia bwana. Ni nini wewe?
Wewe baki hapo bana.
Ai, acheni hizo.
Jibambe aje.
Tabia za mafisi bana.
Hai.
Ai, mkiona tu skirt mnakimbia.
Mko poa.
Niaje Sam?
Poa sana.
Unaenda wapi?
Naenda kwa nyumba kupika. Niko na njaa ingine, naweza hadi zimia.
Na usiniite nikupikie.
Najua kupika huwa najipikia.
Na si nisikia uko na dem.
Yaani ukweli niko naye.
Ni sawa tu.
Ah. Huyu demu ananiambiaje niko na demu? Kwani namhusu aje? Ningejua ningemwambia niko naye, unataka kumdinya ama acha nifanye hivi, acha nirudi nimwambie niko na demu kama hajapotea. Ah, kwani ashapotea, ameendaje haraka? Nitampata tu. Huyu demu ananiambiaje vitu za ufala? Kwani anataka nimchukue yeye? Ai, ameniudhi sana.
3 weeks later.
Mambo Sam. Imekuwa ni long time kama sijakuona.
Niko na demu, kwani ulikuwa unataka kumdinya ama?
Wa, hiyo nini sasa unaniambia shwari? Kumbe ni kama amechezi. Ah. Chana yeye.
Hey, Sam.
Ya.
Wewe si ni kama bro yangu. Unajua ukiwa na doo hizi ni nyingi.
Mbona nikunyime na pesa ni vitu za dunia?
Manze. Nani anabisha?
Si ndio angalia nani tujue.
Hey, karibu.
Mambo?
Poa poa.
Nimeboeka. Nikaona nikuje nikae huku kwangu hakuna mtu.
Karibu, karibu.
Sisi tuko sawa, mje kutembelea?
Oh, Asante.
Sisi tuko poa kabisa.
A few moments later.
Sam, unakumbuka ukiwa mdogo ushago ulibanga makuku ukafungwa kwa miti ukapigwa. Ukafungwa makamba ukapigwa viboko. Ulipigwa bana. Ulipigwa vibaya na we. Na Sam. Kwani kulamba hii sufuria ya githeri? Kulamba.
Kwa unakaa watu wa gani huko?
Sam. Si wewe ndio unalambanga hii sufuria.
Achana na huyu jamaa huyu. Ni kama akiona mademu akili yake kutoka huku juu inaenda kwa makalio, anaanza kufikiria na makalio. Uko na ujinga sana.
Sam wewe,
Jamii tu.
Si ungelamba
Ukiona mademu sijui unakuanga aje.
Ukoaje lakini?
Niko poa.
Sasa ushajifanya demu yako na ni jirani tu.
Sasa mimi nakumbuka ulijaramba sufuria wewe na. Otherwise umeboeka huko?
Boy.
Hata mimi tuko tu huku.
Nyumba na beshte yako.
Ameibika vile nimekumbusha hiyo ushago na sufuria kulamba sufuria ingine.
Hata anakaa tu.
Sasa ningejua singekuja Nairobi.
Twende. Twende unikalishe kwangu.
Demu mjui unaenda naye. Wewe unakuanga na akili imeoza ama nini? Wewe unajua demu?
Bude, unaweza nisaidia na chaja yako ni chaji simu.
Omba Sam juu yake uwe na charge haraka.
Yangu? Simu yangu iko 40% na wewe inaisha haraka. Nataka niweke hadi kwa charger nikimaliza kucheza game.
Msaidie tu, ukitaka atakurudishia.
Sawa.
Hata ina charge. Acha niende mahali kidogo narudi.
Oh, sawa.
2 hours later.
Sam, umecheza hiyo game sana. Kwani ni game gani?
Ni game ya kucrash matunda.
Hii, utanitumia hiyo game nikuwe nikicheza.
Sawa, nadi naona simu yangu imeisha moto, acha niweke kwa charger hapa hivi.
Sam, usiitoe kwa moto.
Kwa nini na imejaa?
Huyo demu anakuwa kisirani.
Sasa tufanye aje?
Fanya aje? Wacha nikupatie namba yako mpigie.
Sawa. Na kwani ashiki?
Si hadi ndo nashindwa.
Ama ni kama ako busy, acha tungoje arudi tu.
Sawa. Hata ndio huyu. Kwani mbona tunakupigia simu na ushiki?
Bana.
Aya, nitashika aje simu na iko hapa charging hamuioni?
Na ukweli sika hapa charging hadi tunaipiga ikilia na tufikiri. Na serikali ya Kenya sehemu siku moja iweke mataa kubwa kubwa kwa mawingu.
Ehe.
Kusai kuwa na giza hata ikifika usiku.
Na sasa hata wewe huoni hizo taa zikiwekwa huku juu kwa mawingu? Huoni dunia uwanga inazunguka hizo taa zitajipata nchi nyingine?
Ai, mimi sitaki kujua serikali yote venye itafanya. Bora kusai kuwa na giza.
Na kwani hata unafikiria serikali inajali?
Mimi hata huwa sioni umuhimu wa serikali.
Wewe acha zako bana.
Ama wewe niambie. Kama serikali haiwezi fanya vitu kidogo kidogo kama kuweka mataa huku kwa mawingu, kusai kuwa na giza, niambie inasaidia wapi?
Sasa wewe acha nikwambie. Hata kama unaona kama sio serikali, wewe ungekuwa unatoa makondiko.
Na ukweli na venye wanasugua warembo.
Na si unaona?
Bana.
Hii mambo ni mwecheche, ni venye ujuangi.
Acha nikae. Na hii kazi ya kubeba mamimba. Tungepewa sisi wanaume tulikuwa tunabebanga mimba.
Na sasa hata wewe nikuulize. Hata kama tungepewa hiyo mimba, wewe ungeweza kutembea na tumbo imefura kila mahali?
Hii ni kazi kidogo. Sisi wanaume ni strong. Kwanza hata ningekwanga na mimba na iko miezi 9, ningekuwa naenda disco matanga usiku.
Na sasa hata ungeweza kupiga nduru na kuvumilia uchungu wakati ya kuzaa?
Hata mimi nipige nduru. Nakwambia siku ya kuzaa ningekuwa napanda juu ya mti. Naanguka chini. Mtoto anatoka kwa tumbo, anaanguka chini anateleza.
Wewe ni kama unatumianga ngwai bro.
Sasa natumia ngwai wapi? Lakini shida tulikuwa tunabeba mimba. Kila mtu angekuwa anajua tulikulana.
Na sasa hata huyo mtoto angepitia wapi?
Kwani kazi ya makalio ni gani?